Moja, kodi yetu. Leo tumekutana mwenyekiti, jambo kubwa ni moja, ni kuja kuwashukuru kwanza walipa kodi wote wa nchi hii kwa namna ambavyo tumekuwa tukifanya nao kazi toka Julai 2024 mpaka leo Juni 2025. Lakini wakati tunawashukuru walipa kodi, na nitaeleza kwa nini tunawashukuru, pia ni kushukuru viongozi wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na mwenyekiti wa bodi utakuwa mwenyewe utawashukuru. Lakini tatu, kuwashukuru watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa namna ambavyo wanajitoa sana kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo ni tukio fupi lakini ni la shukrani. Nawashukuru walipa kodi, nawashukuru viongozi wetu, lakini nawashukuru sana watumishi karibu 7,000 na ambao wataenda 9,000 ambao usiku na mchana wanapambana kuhakikisha kwamba nchi yetu inaelekea kujitegemea. Sasa hili ndio kubwa sana. Kwa nini tunawashukuru walipa kodi, viongozi na watumishi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tulianza mwaka wa fedha Julai, na tulivyoanza mimi niliteuliwa kesho, I think kesho tarehe 2, teuliwa tarehe 2, my anniversary itakuwa kesho, na niliapishwa tarehe 5. Tulivyoapishwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais. Moja, alitaka tukusanye kodi ili nchi jitegemee, lakini tukusanye huku tukiwa na ushirikiano na kujenga taxpayer engagement kubwa sana. So we had a dilemma kwamba how do you do the two? Unakusanya kodi at the same time unajenga ushirikiano bila kutumia power kubwa tulizonazo. Sababu mwenyekiti, kwa sheria zetu za kodi zote, Tax Administration Act, hata East Africa Custom Management Act, zimetupa power kubwa sana, na zile power unazitumia kama last resort, na wengi wetu tulikuwa tunaamini ukizitumia kama last resort hauta achieve ile la kwanza ambalo Mheshimiwa Rais amesema tukusanye kodi kwa capacity tulionayo. Mkatuongoza na nyie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba twende kama falsafa ya Mheshimiwa Rais inavyotaka, tusitumie nguvu, tuwe na taxpayers engagement to the highest maximum possible, na tujenge confidence ya walipa kodi, waone image ya TRA ni nzuri na wawe na confidence ya kufanya kazi na sisi. Leo mwaka mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo furaha kukutaarifu kwamba walipa kodi sio maadui zetu, ni partners wetu katika kukusanya kodi. Na hili limefanyika bila kuathiri ukusanyaji wa mapato. Na katika kipindi cha mwaka, sisi huwa tunatoa performance ya makusanyo kila robo. Tulikuwa tumebakisha robo moja. Katika robo hii ya mwisho ya nne ambayo inaanza mwezi Aprili mpaka Juni, TRA ilipaswa ikusanye trilioni 7 na milioni 900. Lakini mpaka jana trilioni 7 na bilioni 840. Lakini mpaka jana tuliweza kukusanya trilioni 8 na bilioni 220, ambao ni ufanisi 104% na ukuaji wa 15%. Ni kiwango kikubwa sana. Kisingefanikiwa bila ya ushirikiano na walipa kodi, kisingefanikiwa bila ya miongozo thabiti inayotoka kwa mkuu wa nchi na viongozi wengine, lakini kisingefikiwa bila ya kazi nzuri ya uweledi na ya kujitoa ya watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hili la kwanza. Lakini la pili, baada ya kukusanya kiasi hicho, tumeweza kutengeneza rekodi ambayo kwa mara ya kwanza toka TRA imeanzishwa mwaka 96 97, 1996 1997, kwa mara ya kwanza TRA tumeweza kukusanya na kuvuka miezi yote 12 ya mwaka. Tulikuwa na lengo la kukusanya trilioni 31 na milioni 500 kwa mwaka mzima kwa bara na visiwani. Lakini mpaka jana saa 6 usiku tumeweza kukusanya trilioni 32 na bilioni 260. Lakini kubwa zaidi tumeweza kukua kwa 16.7%. Ni kiwango kikubwa sana na ni ufanisi wa 103%. Haya ni mafanikio, lakini ni record kubwa. Sasa wengine wanaweza wakasema mbona ni ya kawaida. Kwanza nimesema TRA imeanzishwa mwaka 96. Leo tuna miaka 29. Mwezi wa 6 mwakani tunatimiza miaka 30. Tunao watumishi wengine ni wapya mwenyekiti, wengine walikuwa hawajazaliwa. Wakati TRA inaanzishwa mwaka 96 ilipewa lengo la kukusanya kwa mwaka ilikuwa ni bilioni 539. Mikoa yote 33, bilioni 539. Na tuliweza kukusanya bilioni 531 kwa mwaka, ambayo ilikuwa ni ufanisi wa 98%. On average kwa mwezi tulikuwa tunakusanya bilioni 44. Tunazunguka mikoa yote. Mwaka 96 alikuwepo Mzee Sanare, ndo alikuwa Commissioner General wa kwanza, na hata World Bank na IMF ndo ambao walipropose tu ianzishwe TRA, walisifia ya mafanikio ya kukusanya bilioni 44. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ni makusanyo ya mkoa, baadhi ya mikoa, na on average ukiangalia kama hiyo ilikuwa 44, leo makusanyo yetu yamepanda sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema tumeandika record ya kwanza kuvuka miezi yote 12, lakini kukusanya kwa kiwango kikubwa sana. Tuna kila sababu ya kuwapongeza wafanyabiashara, viongozi wetu na watumishi. Hongereni sana. Lakini sababu nyingine kwa nini tumewaita wastani umepanda. Nimezungumza 96 wastani ilikuwa ni bilioni 44. Leo mwaka jana, mwaka tu uliopita, wastani wetu wa kukusanya kwa mwezi ulikuwa ni trilioni 2 na bilioni 300. Leo ni trilioni 2 na karibu bilioni 700 kwa mwezi. Ni mkubwa sana. Na ukifananisha tulikotoka, tulikuwa tunakusanya bilioni 44 kwa mwezi wastani. Leo ni trilioni 2 na bilioni 700. Mwenyekiti, inawezekana economy imegrow, inawezekana pia Ufanisi umeongezeka, population imeongezeka, lakini lazima tukiri pia na ufanisi wa mamlaka ya mapato umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini wakati tunaweka hii record, tumeweka record nyingine mwenyekiti. Kwa miezi mitatu, mwezi Septemba mwaka 2024 tuliweza kukusanya trilioni 3 kwa mwezi. Mwezi huu tuliomaliza tumeweza kukusanya trilioni 3 na bilioni 420, wakati mwaka jana tulikusanya trilioni 2 na bilioni 900. Lakini hata mwezi Disemba tuliweza kukusanya trilioni 3 na bilioni 580. Kwa tumeweka record kwamba ndani ya miezi 12 na miezi mitatu ambayo tumeclock above 3 trillion. Isingewezekana bila wafanyabiashara, isingewezekana bila uongozi mzuri, isingewezekana pia bila watumishi ambao wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunapokuja leo kuwashukuru walipa kodi, tunakuja kuwashukuru viongozi, tunawashukuru watumishi, tuna kila sababu ya kufanya hivyo kutokana na rekodi ambazo zimeonekana. Sasa sababu za kufikia hapa ni nini? Moja ni kuimarika sana kwa ushirikiano kati ya TRA na wafanyabiashara. Mwenyekiti, sasa hivi tunakusanya kodi pamoja. Wafanyabiashara nao wanaona they are passionate kuona tuna perform. Wanashiriki kutuonyesha wapi tukakusanya. Wanashiriki kutupa taarifa ni kina nani wanatukwamisha tusifikie malengo. Huu ushirikiano ndio ambao leo tunatoa shukrani kwao. Nataka niwahakikishie, tunapoanza mwaka mpya tutaendeleza ushirikiano na wafanyabiashara wote ndani ya nchi yetu. Lakini tunapoanza mwaka mpya tutaendelea kutatua changamoto za wafanyabiashara kwa wakati. Tunapoanza mwaka mpya wa fedha tutaendelea kusimamia usawa wa ulipaji kodi nchini kwa kuhakikisha kila anayestahili kulipa kodi analipa, na yule ambaye hastahili kulipa zaidi analipa anachostahili kulipa. Tunapoanza mwaka mpya tutaongeza nguvu zaidi za kutoa elimu kwa walipa kodi. Lakini sababu nyingine ya pili ni utekelezaji wa vitendo wa maagizo ya Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine. Bodi ni sehemu ya sisi, tunafanya nao kazi mara kwa mara. Ninapozungumza viongozi wengine namaanisha Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Katibu Mkuu Kiongozi pamoja na Katibu Mkuu wa PST. Wote hawa wamekuwa wakitoa maagizo mbalimbali. Lakini kipekee Mheshimiwa Rais amekuwa na sisi sana mwenyekiti. Kwanza alishiriki kutoa tuzo ya walipa kodi bora. Ule ulikuwa ni uhamasishaji mkubwa sana. Na hakuishia hapo, akaamua aichukue iwe ni tuzo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunapokwenda tumemaliza mwaka, kuna watu wamefanya vizuri, watapata heshima ya kutuzwa na Mheshimiwa Rais kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini kama mnavyojua wafanyabiashara, kwa kuona namna gani tuwe na good tax system ndani ya nchi yetu, ameunda tume ya Rais ambayo kazi yake mojawapo kubwa ni kuangalia mfumo wa kodi na kuuboresha. Haya ni mapenzi makubwa ya kuhakikisha tuna facilitate biashara ndani ya nchi yetu. Lakini kipekee ametuwezesha kuajiri New staff zaidi ya 1896. Haijawahi kutokea toka mwaka 96 TRA ikaajiri watumishi wengi kwa mkupuo mara moja. Haijawahi kutokea. Ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais, upendo wake. Na hii kwa wafanyabiashara ina maana gani? Moja ya malalamiko ambayo yalikuwa yanatolewa na wafanyabiashara ilikuwa kwenye audit. Wanasema wanakaguliwa muda mrefu sana. Na kwa nini ilikuwa inachukua muda mrefu? Ni kwa sababu resources zilikuwa hazitoshi. Huwezi ukawa na auditors wengi wa kuwafikia watu wengi. Leo kwa kuwa na watumishi 1896, ndoto yetu ni kila mlipa kodi afikiwe mara moja kwa mwaka. Tusiwe tena na madeni ya miaka 3. Tusiwe tena na audit za miaka 4. Leo asubuhi kabla sijaja hapa nilikuwa na watu wa eGAS. Watu wa eGAS ni serikali, na wao wamekuja hapa wananiambia sasa CG watu wako wamekuja, wame audit for 5 years, madeni ni mengi. Nikamwambia that will be history sasa, kwa sababu tumeajiri watumishi wengi, tukiwa train wakiwa na uwezo, at least seko ya kuwapitia walipa kodi haitazidi zaidi ya miaka 2. Ni ufumbuzi wa kudumu wa changamoto ambazo zilizokuwepo. Na isingewezekana bila commitment ya Mheshimiwa Rais kuajiri watu wengi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake. Lakini ameshiriki juzi pale kufungua ofisi zetu. Now we went there deliberately aone, na hata tukienda kumuomba uwezeshaji wa ofisi za nchi nzima zifanane na vile, awe na picha na aweze kutuwezesha. Na kimsingi amekuwa very supportive. Kwa hiyo performance hizi ni kwa sababu ya kutekeleza maagizo ya viongozi. Sababu nyingine ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ufanisi umeongezeka sana ndani ya TRA. Watumishi wengi wanajitoa sana kufanya kazi na compliance measures nyingi zinachukuliwa. Tusingefika hapa kama watumishi wasingekuwa na uzalendo na kujitoa kufanya kazi. Jana mimi niliwahi kutoka, nimetoka saa 5 usiku nikawa nyumbani. Nimetoka saa 5 wakati tayari tumeshavuka lengo la TRA. Lakini kuna baadhi ya regions walikuwa bado. Wamenipigia simu saa 6, wanafurahia, they are passionate kuona wamefikia malengo. Mwenyekiti, sasa hivi TRA wote, hata janitor, hata mfagizi, na yeye ana hamu ya kuona TRA ina perform. This is the culture ambayo tulikuwa tunahitaji na tutaiendelea kusustain. Tunawashukuru sana watumishi wote mikoa yote 33 ndani ya Jamhuri ya Muungano. Asanteni sana. Sasa tutaendelea, tulisema ni siku fupi, mengi tumeyaandika. Sababu nyingine ni kuimarika kwa shughuli za kiuchumi. Lazima tukiri kuna ongezeko kubwa la economic activities. Ukiangalia pale custom, mizigo imeongezeka sana, imesababisha pia kuongezeka kwa kukusanya mapato. Lakini pia ukienda hata businesses zilizokuwepo zamani sasa hivi ni tofauti kabisa. Lakini pia tumefacilitate sana shughuli za kiuchumi, tunarahisisha sana pale custom. Hata authorized economic operators tumesema wawe wengi, ule urasimu tumeupunguza sana. Yote haya yanawafanya wafanyabiashara wawe na hamu ya kuendelea kuwekeza. Kwa hiyo hizi na sababu nyingine zimepelekea sisi kuweza kufikia record ya kukusanya mfululizo miezi yote 12 na kuvuka lengo, lakini the highest tax revenue collected ever toka tumeanza 1996. Kwa hiyo mwisho ni washukuru sana. Of course nazungumza hapa kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti mwenyewe atazungumza, lakini niwashukuru sana walipa kodi wote wa nchi hii.
Na tutakuwa na standing ovation ya kuwashukuru kwa dakika moja. Niwashukuru sana, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na viongozi wote niliowataja, lakini niwashukuru sana, sisi tunasimamiwa na bodi ya wakurugenzi. Mwenyekiti, naomba tumpigie makofi sana mwenyekiti. Mwenyekiti amekuwa very supportive and firm. Kazi zetu huwezi kupendwa sana. Ungekuwa na wajumbe wa bodi wa aina nyingine, mimi nisingekaa ofisini pale. Ingekuwa kila siku watu wanakuja kutetea tu watu ambao wanataka kuto kuleta usawa. Lakini never, that has never been done by mwenyekiti wa bodi. He has been firm, hana conflict of interest, na yuko tayari kuhakikisha kwamba hakuna mfanyabiashara anaonewa, hakuna mtumishi anaonewa, lakini usawa una prevail ili kila mtu achangie anachohitaji. Asante sana mwenyekiti pamoja na wajumbe wa bodi, tunawashukuru sana. Mwisho ni watumishi, mnajitoa sana. Mwanzoni ilikuwa inaonekana haiwezekani kuvuka miezi yote 12. Na kuna manager mmoja naye aliniandikia, nikamkumbusha usemi wa Mandela. I think it's Mandela. It is always impossible until it is done. Kwa hiyo it was seen to be impossible to surpass consecutive within 12 months until tumeweza kufikia leo. Sasa we have a challenge. A challenge is to sustain. Na tumesha set bar. Na uzuri mwenyekiti, ndani ya TRA huwa tunaambiana kwamba hufukuzwi TRA, unajiondoa mwenyewe. If you don't perform, unaondoka. Kwa hiyo kama tumesha set bar, mimi sitakubali niondoke kirahisi rahisi. Lakini sitakubali na wewe uondoke, nitakusaidia. This is my job, kufacilitate wengine, kuwasaidia wengine. Tutasaidiana ili tuweze kusustain. Hatusustain ili tuvuke tu malengo. Tuna sustain ili kuisaidia nchi yetu iweze kujitegemea. Nafikiri mnaona namna ambavyo donor countries ambavyo wana changamoto, misaada inapungua. Sosi kubwa ya kuweza kujiendesha nchi yetu ni hizi kodi za ndani. Ili tufikie hapo, ni lazima tukimbizane, ni lazima tusimamiane, ni lazima tuwezeshane ili mambo yaweze kwenda. Na we are determined kuyafanya haya, tutayafanya mwenyekiti. Na umekuwa very firm kwamba hutetei tetei watu ambao wanataka wapendelewe pendelewe. Unataka mazingira yawe mazuri, watu wawezeshwe, facilities ziwepo, wale ambao wanakwepa kodi washughulikiwe kwa mujibu wa sheria, na hayo we are determined kuyafanya. Lakini kwa maana ya pekee nipongeze sana Zanzibar, wamefanya vizuri sana. Mwanzoni kulikuwa kuna shida shida, tukasimamiana na huyu ndugu yangu pale, lakini wameweza kufika 123% mwezi wa 6. Hongereni sana sana. Na hata yule Kirobo alikuwa anasema lengo, sio hata kuwa ananisikia. Alikuwa anasema oh, lengo kubwa sana, mimi nitapata wapi? Mbona nenda katafute tu. Sasa with this performance hana sababu tena ya kusema hivyo. Lakini growth yao ni kubwa sana. Mmenipa nguvu hata ninapokwenda kuongea na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Waziri wa Fedha. Nina sababu ya kusema watupe nafasi ili tufanye vizuri zaidi, na inawezekana. Naomba tuwapongeze sana TRA Zanzibar. Baada ya kusema hayo kwa heshima kubwa sasa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja, kodi yetu kipekee. Na sahau sahau, nimewashukuru viongozi, nimewashukuru watumishi wote, lakini bila viongozi hakuna kazi zinazofanyika. Viongozi ndio wanao set directive, viongozi ndio ambao wana motivate watumishi. Niwashukuru sana makamishna wote pamoja na wakuu wa idara.
Wamefanya kazi kubwa sana. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Makamishna wa kodi, naomba wasimame. Kamishna wa custom, naomba tumpongeze sana. Kamishna wa walipa kodi wakubwa, naomba naye asimame tumpongeze sana. Kamishna wa kodi za ndani, naomba naye tumpongeze sana. Kamishna wa tax investigation, naye naomba tumpongeze sana. Wanashughulika direct na makusanyo, wamefanya kazi kubwa sana. Lakini naomba niwapongeze wakuu wa idara pia. DHRMA amefanya kazi kubwa sana, na yeye amekuwa mkusanyaji siku hizi. DRC naye amejitahidi sana, yes. DTEC amekuwa akitembea sehemu nyingi, nashukuru sana. DPM na huyu amekuja hivi karibuni, lakini alikuwa huko. DLS yupo, lakini yupo ambaye anamwakilisha. Yes. DRP hayupo, lakini upo unaomwakilisha, naomba na yeye tumpongeze. Director of Internal Affairs Acting, na yeye amefanya kazi kubwa sana. DIA na yeye amejitahidi sana. Dikti na yeye amekuwa siku hizi mkusanyaji halali, anahakikisha kazi inafanyika. Tunakushukuru sana. DF yeye tunakuwa naye muda wote, anafanya kazi kubwa sana. Ndio superwoman au sio superwoman? Super? Oh yes, thank you. Lakini wa ma DC, ma deputy commissioners, naomba na nyie msimame. Tunaye DC wa domestic, amefanya kazi kubwa sana na yeye. Tunaye DC wa MTD. Jana nilimwambia lazima uvuke, usipovuka hatutaelewana. Na nashukuru Mungu amevuka. Hongera sana wewe na watu wako. DC wa LTD naye amefanya kazi nzuri sana. DC wa Zanzibar umewasimamia vizuri, hongera sana na wewe. DC wa LTD shukuru sana. Deputy Director wa Human Resource, awe tunakupongeza sana. DC Sengati, hao nao wanakusanya. Yes, DC wa internal audit, na wewe tunakushukuru sana. Yes, Director wa ICT, na wewe tunakushukuru sana. Yes, Director wa DC wa Enforcement Custom, nashukuru unafanya kazi kubwa sana. Naona, nasikia mwenyekiti, ukisikia bandarini huko, ukisikia Bagamoyo, Nyamisati, anajitahidi sana kufanya kazi vizuri, kuzuia magendo, anafanya kazi vizuri. Hongera sana. DC wa operation, fanya kazi nzuri sana. Yes. Deputy Director wa HRA naye anafanya kazi kubwa sana. Deputy Director wa ICT naye anafanya kazi vizuri sana. Alafu tunaye DC wa ICT wa Tax Investigation, anajitahidi, anafanya kazi nzuri sana. Na Deputy Director wa Finance, yeye anafanya kazi nzuri sana. Juliet naye anajitahidi sana. Of course, we have a good team ambayo inafanya kazi vizuri, lakini tusingeweza kufikia hao bila mameneja. Mameneja wa nchi nzima, mikoa yote 33 wanafanya kazi kubwa sana. Naomba tuwapigie makofi sana. Lakini tunao ambao wamewawakilisha mameneja wa mikoa. Naomba wote mliopo hapa msimame. Meneja wa mikoa waliopo hapa. Yes. Tunaye mwenyekiti huyo ni wa kwanza, huyo ni wa Kariakoo. Kuna Amani Kariakoo, jumuiya ya wafanya biashara. Simple. Anafanya kazi nzuri, afanye kazi nzuri. Anafanya vizuri. Tumpongeze sana. KPI yake moja ni utulivu wa Kariakoo na maelewano. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, avuke malengo. Na nafurahi kusema mwezi wa sita umevuka malengo. Hongera sana, hongera sana.
Unaweza kukaa. Meneja wa Ilala. Ilala ni mkoa mkubwa mwenyekiti, na wewe unafanya kazi nzuri sana. Tunaomba tumpongeze na yeye. Meneja wa Temeke, mmejitahidi ingawaje hamjavuka, si ndio hivyo?